Shirika hili kwa sababu ni la wananchi, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana kila pembe ya Tanzania, yanapatikana kwa kiwango cha hali ya juu cha ubora, yanapatikana kwa urahisi, lakini pia yanapatikana kwa bei ambayo wananchi wanaiweza. Na lengo letu kubwa ni kuwekeza na kuimarisha miundombinu ili gharama za mawasiliano nchini zishuke. Na azma ya serikali ni kuwekeza na kupanua uwezo wa mkongo ili tuweze tukashusha gharama za mawasiliano. Watanzania kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika na bando. Mama ana bando, baba ana bando, mtoto ana bando, bibi ana bando, shangazi ana bando, lakini wote wako katika nyumba moja. TTCL tunataka tulete uhuru wa kuweza kutumia wifi yenye nguvu na speed bila kila mmoja katika family kuwa na bando lake. Na hiyo ni katika kutimiza ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kwa wananchi kwamba mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania. Sasa jambo langu la pili ni nini ahadi yetu kwa Watanzania kwa dhamana ambayo tumepewa? Na anayetoa ahadi katika usiku wa leo ambao kiongozi wangu wa dini ameshauzungumzia, ujue kwamba hiyo ahadi ina yakini ndani yake. Na wafanyakazi wote wa TTCL ambao mpo hapa na ambao mpo katika sehemu nyingine, mimi kama mwenyekiti wa shirika natoa ahadi kwa niaba yenu kwamba hili shirika nyeti na shirika mama la mawasiliano Tanzania tumelibeba kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL. Na kutokana na hiyo tunajua jukumu letu la kubeba majukumu yetu kwa weledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa. Hiyo ndio ahadi ambayo tunapenda tuitoe kwa Watanzania.
Sisi kama shirika la mawasiliano siku ya leo tumeona ni vyema kabisa kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kujumuika na wadau wetu katika iftar ya kukumbushana maagizo mengine mbalimbali ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatumia muda huu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya TTCL, ambayo umefanyika uwekezaji mkubwa na kuifanya nchi yetu ianze safari ndefu ya kuelekea kwenye Tanzania ya kidijitali. Naamini wote mlioko hapa ni mashahidi wa mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya shirika yetu. TTCL kama shirika mama la mawasiliano hapa nchini linaendelea na kazi yake kubwa ya kusimamia kwa weledi miundombinu ya mawasiliano ya kimkakati ikiwemo mkongo wa taifa na kituo cha kuhifadhi data. Katika kufanya hivyo, nchi yetu imefaidika sana kwa kuendeleza maendeleo endelevu ya mawasiliano ya nchini kwetu ikiwemo kujenga uchumi wetu na vile vile kuunganisha majirani wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukuhakikishia kwamba tutaendelea kufanya kazi vizuri na ofisi yako ya mkuu wa mkoa pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kulinda miundombinu ya mawasiliano na kufanya maendeleo ya mawasiliano yawe makubwa katika mkoa wetu wa Mwanza.